Shirika la ndege la Delta Airlines inatoa dola za Marekani 30,000 kwa kila mtu aliyekuwa ndani ya ndege iliyoanguka Toronto siku ya Jumatatu, ambao wote walinusurika. Ilipokuwa ikitua katika jiji la Canada, ndege hiyo iliteleza kando ya njia ya kurukia ikiwaka moto kabla ya kupinduka na kusimama juu chini. Abiria walielezea mshangao wao kwani wengi wao waliondoka bila majeraha. Bado haijafahamika ni nini ilisababisha tukio hilo ambalo uchunguzi bado unaendelea. Kulikuwa na abiria 76 na wafanyikazi wanne kwenye ndege hiyo ambayo ilikuwa imesafiri kutoka mji wa Marekani wa Minneapolis kabla ya kutua nchini Canada. Msemaji wa Delta Airlines alisema ofa hiyo ya pesa haikuwa na masharti yoyote na haikuathiri haki za wateja. Kufuatia tukio la wiki hii huko Toronto, wafanyakazi wa ndege na wahudumu wa dharura walisifiwa kwa kazi yao ya haraka ya kuwaondoa watu kwenye ndege iliyoharibika. Vipengele mbalimbali vya usalama vya ndege hiyo pia vimepewa sifa kwa kuhakikisha hakuna hasara ya maisha. Abiria wote 21 ambao walipelekwa hospitalini walikuwa wameachiliwa kufikia Alhamisi asubuhi, shirika la ndege lilisema. Kinasa sauti cha chumba cha marubani na kinasa sauti cha data ya ndege zimepatikana kutoka kwenye ajali hiyo. Uchunguzi huo unaongozwa na Bodi ya Usalama ya Usafiri ya Canada TSB ikiungwa mkono na maafisa wa Marekani. Siku ya Jumatano jioni, mabaki ya ndege hiyo yaliondolewa kwenye njia ya kurukia. Ajali hiyo ilikuwa tukio la nne kuu la anga katika Marekani kaskazini katika muda wa wiki 3 na kufuatiwa Jumatano na ajali huko Arizona ambapo watu wawili walipoteza maisha wakati ndege zao ndogo ziligongana.